Watu wa Mandera mumeitana sana. Na mimi ni nani? Mi lazima nikuje, lazima nifike Mandera, kwani iko nini? Gavana wenyu ameitwa kwa Public Accounts Committee, Senate, kuelezea mambo ambayo imejitokeza kwa ripoti ya Auditor General 2024 for the financial year 2024-2025. But before hata nifike huko kwote, who is Mohamed? Who is Mohamed, your governor? Mohamed Adan Khalif. Mohamed ama Khalif, Adan Khalif alianza his political career in 1998. Wengine wenyu hata hamkuwa mmezaliwa. He was the councillor, Mandera Township. Akafanya hiyo kazi kuanzia 1998 mpaka 2013. Akarudi akapumzika kidogo hapo mpaka 2017. 2017 to 2022 akawa speaker wa Mandera County. Ndio 2022 mkampatia hatamu za uongozi kama gavana wenu. Very nice, very nice. So, report ya Auditor General imesema Aden alinunua seedlings worth 55.9 million. Na akaulizwa hizi seedlings, what was the acreage kwenye zilipandwa, like zilipelekwa wapi? Hajui. Ni seedlings ngapi mlizonunua? Hajui. Na hizo seedlings tukitaka kuziverify ziko wapi? Akasema tuende along the rivers. Along the rivers ndio amepeana hizo seedlings. Akaulizwa ni seedlings kama gani ulizopeana? Akasema maize seedlings. Watu wa Mandera, nyinyi si wazuri. Yaani kuna new invention ya maize seedlings na hamwezi tushow. Hata sisi the rest of the country tuchanuke manze. Imagine mko na maize seedlings na hamwezi tuambia. Anyway, Governor Mohamed akasema alitumia 32.8 million on water trucking. Like alikuwa analeta trucks za maji zisaidie wakazi wa Mandera. Akiambiwa a clarify ama apeane proof of how this water or how these funds were spent, hakukuwa nayo. Akarudi akasema alitumia 349 million, 349 million on relief food. Ni sawa, kuna kiangazi, but what sustainable projects can 349 million be able to do? Kwa sababu leo amepeana 349, next financial year apeane 349, next financial year, until when? When will the people of Mandera be food secure kama kazi ni handouts? Acha niache kukasirika. 12 million ikapeanwa kwa cash transfers to the elderly. So kuna mradi ya national government ya kupeana cash to the elderly, alafu yeye akakuja akareplicate the same program, anapea elderly na akadisburse 12 million. Sometimes I just wonder how our leaders think wakienda kwa budgeting. Because hata kama hauna miradi kabisa kabisa, hauna ideas, hauna ideas kabisa, seedlings zilikuwa za nini? Na hata kama ako clueless sana na miradi, wacha tumpatie a few ideas, just a few. Anaweza enda afanye their own background check, alafu wanaweza implement. This can be more sustainable. Wacha tutumie 55 million enye alibuy nayo seedlings. What can 55 million do for the people of Mandera sustainably? One of the projects that 55.9 million can do is having solar powered boreholes. And we are roughly costing a solar powered borehole, one of them, between 8 to 12 million. So na 55.9 anaweza jenga boreholes nne to sita, four to six boreholes.
Atakuwa ameeliminate hiyo mambo ya kupeleka maji na matrucks. Hiyo pesa inaweza tumika kwa vitu zingine. Watu watalima all year round. Hizo seedlings zenye anapeana zitaweza kupandwa and the likes. Kama hataki solar powered boreholes, na venye Mandera kuna jua, kama hataki hiyo, anaweza ingia kwa climate smart communal irrigation scheme. What do I mean by this? Akusanye households pamoja into one scheme, and each of these scheme ikuwe na kama between 10 to 15 million, ikuwe organized like a cooperative. Wanaweza kufanya mambo yao like a cooperative. Hii itakuwa imeeliminate mambo ya relief food hiyo yenye anatumia sijui 129 million or whatever. And then these communal schemes can do projects together, kama ni irrigation, kama ni mambo ya maziwa, kuna a lot of livestock. Lakini kwa sababu hawataki kufikiria, wanataka waletee maji na trucks, mshinde hapo mkiimba "Hey, hongera hongera governor", hiyo story iishe. Kama hataki hiyo, bado kuna option nyingine, livestock value chain projects. Mifugo, that's like their mainstay in Mandera. In Mandera kuna milk cooling plants ngapi? How many are they in Mandera? Anaweza chukua hata hiyo pesa aweke milk cooling plant moja, aipatie around 5 to 7 million. With 55 million atajenga around 8 to 10 centers and then allow them grow. Wataweza grow hata wakuwe bigger than Githunguri Dairies, and they can begin by benchmarking from Githunguri Dairies wakienda kuimplement kwao. But because utaki 55.9 million ikapeanwa yote kwa seedlings zenye hata wewe mwenyewe you can't account for. There's so much that that money could have done sustainably. But because our leaders are not deliberate in implementing sustainable projects, wanataka tubaki tu kwa hiyo status quo. Wakuje watuletee seedlings tuimbeimbe hapo, wakuje watuletee chakula, mafuta, sijui ngano, sijui nini, muone ni kama anafanya kazi. But handouts have never been in the history of any developed nation. Our leaders are just not deliberate, because I believe they know what they ought to do. Somebody who has been in the political sphere from 1998 should clearly know what needs to be done.
Rigathi Gachagua, naibu rais wa kitambo, amewasomea viongozi wetu juzi, kwa sababu hakuna mashule huko Northeastern. Utapata national school pia ni ngumu sana kupata, na huku Nairobi wanasema wanatufukuza saa hiyo ambayo umeona wamesema tusikanyage Alliance. So hizo shida zote ni viongozi wetu wametuleta, na kwa kweli hizi maswali Mwenyezi Mungu atatuuliza, na the message is home. Hiyo message imetufikia sisi vijana na imefika kwa wazee na imefika kwa ground. Sometimes wanasema kwa lugha ya Kimombo, it takes the drunkard uncle to bring us to light. Sasa the drunkard uncle ambaye ni Rigathi Gachagua kwetu ametueleza kwa kinaga ubaga.
Riggy G alikam akasema, "Hey, Northeastern people, what's up? What are you all doing? You know, familia haikuli, watoto hawasomi, the mothers are suffering. What the hell is going on?" One. Two, where's all the money that you all are being given by the government? Nani anatumia hii do yote? Leaders wetu waliamua, we can't take this. Huyu msee hawezi kuja kutuambia venye anataka. This is our money and our location. We'll do whatever we want to do.
Hata ukiangalia the way the northeastern leaders, they are defending this shit, they are not defending the development. Wanakuja kutusi Riggy G because amesema ukweli. Riggy G has facts.
Yep, he actually said, if indeed you're Muslim, Muslims who have read the Quran, then tell me, why are you stealing from your people?
Now the interesting thing is when they say, "Mimi sikuli pork, lakini nakula CDF."
CDF halal.
CDF ni halal kwangu. It doesn't add up. So I believe that Riggy G has just highlighted the obvious thing that the quality of leadership in Northeastern is wanting. It's very poor.
I'll ask you this. Now, Riggy G, who was in government through Kibaki, through Uhuru, and deputy president, akiwa DO, hakuona enyewe watu wa Northeastern wanakapitia? No.
He was part of the systems that were created to marginalize Somalis. He was actually the one marginalizing, affecting the system.
Who will take the Mandera people out of their poverty if the leaders they choose wako huko? Mimi nakwambia I'm a victim because nilikuwa naongoja maji inaletwa kutoka the other side, ndo tunakuja tunakorogewa kwa hoteli.
I think we should highlight the fact that the Somali politician is stealing as much as the Kikuyu politician is stealing. If you were given the option to steal from the dying and the starving, I'm gonna get money via SIM 2, which one would you choose?
Let me cook, let me cook. No, he will.
Let Say something.
Every man that has watched Game of Thrones has some sassiness in them.
Mimi nikiona stima iko asubuhi, automatically I know jioni mimi sina stima.
That happens in Northeastern.
And that is every single day. The way you are surprised stima ikipotea huku mahali tuko sahi. You're like, what happened? Tunapiga piga simu. It is a norm.
Because I experienced load shedding recently. President communicated this. Have this been happening even before President William Ruto?
Yeah, that has been happening from tupate stima.
So mchana ikikua,
usiku unajua hauna. Ukiona uko na usiku unajua asubuhi mimi sina stima. So you can imagine that. Yeah.
Transfer, transfer and transfer. Only. Transfer, transfer, transfer. Only. Hatuwezi escortiwa na kifaru kama sisi ni bangi ama sisi ni cocaine ama sisi ni heroin. Hapana. Na imagine kifaru anakaa nyuma ya basi, basi inatangulia. Inamaanisha nini? Enda kufa mbele. Hatuwezi, tumesema no to Mandera. No, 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 no to Mandera. Thank you.
Sasa tumechoka na Ruto. Yaani tumechoka. Motherfucker. Kama ni Ruto tutaki president wake bana. Hakuna kazi. Yaani tunakula msoto.
Tunakula msoto.
Sasa kwa nini tuwe na rais kama wewe? Mimi nimesema kama hizi salamu zikufikie bwana rais, tumechoka na wewe.
I don't do mess.